Sioni sababu ya mashabiki wa Simba labda kuwa na mawazo makubwa sana au hofu kwamba pengine timu yao haiwezi kuperform tena ugenini. Haipo, kwa sababu mtu tu atataka tu kuleta tu labda ule utani wake wa tano, lakini ilikuwa lini hiyo mwisho? Utarudi yani misimu na misimu huko nyuma kabisa. Lakini hivi karibuni unaona mechi zao na hizi timu ziko very close, yani ni ngumu. Hivi karibuni tu wamecheza AFL na Al Ahly.
Yeah.
Wametolewa kwa hivi, kwa kanuni tu ya goli ya ugenini tu.
Ndio.
Kwamba huko ilikuwa 2-2 kule
Moja moja kule.
1-1.
1-1. Kwa unaona games zenyewe pia nao zinakuwa very close. Kwa hata kwa wachezaji wanaweza wakakaa ni wakaanza kuangalia turudi jamani mechi zetu zilizopita hivi karibuni. The only match ambayo pengine hawataki kuiona ni mechi pengine waliocheza na Kaizer ugenini. Ile ndio hawataki pengine kuiona.
Yeah.
Lakini mechi zingine zote hizo watakuwa wanakaa wanasema hebu ona hii hivi tulikuwa very close. Kwa inawezekana kutana up na kuwapa hawa watu mechi ngumu zaidi. Kwa mi binafsi huwa ninafikiri kabisa ikifika stage ya namna hii, I'm not stupid, kocha ana sehemu yake kubwa tu, ila mimi naamini sehemu kubwa maradufu ni iko kwa wachezaji, kwa sababu kocha atawaandaa kisaikolojia, atawaandaa kimbinu, kiufundi, atawaambia nini kinachotakiwa kufanyika, nini Al Ahly possible watakifanya, kwa sababu hawezi kujua 100%, ila possible atawaambia ni si chini ya 80% Al Ahly watafanya hivi, sisi tunatakiwa kufanya A, B, C na D.
Hichi ndio tutachofanya.
Hivyo vyote kocha atafanya, atakuonesha kwenye uwanja wa mazoezi na atakuonesha mkiwa labda kama ni boardroom au wapi kwa video. And then kinachobaki, kwa bahati mbaya sana, si Benchika wala wenzake wote kwenye benchi la ufundi hawaingii uwanjani. Na ndio maana mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu upo kwa wachezaji. Nyie wachezaji ndo mna make decision. Benchika baada ya mechi ya kwa Mkapa, kuna vitu kama viwili vitatu nilinotice vizuri tu. Mmoja alisema huwezi kutengeneza nafasi kama vile, kama ufungi huwezi kushinda mechi. Simple, kama ufungi. And then akasema haiwezekani mechi kama ile dakika ya 6 unaruhusu goli. Unacceptable.
Yeah.
Haitakiwi kutokea. Huwezi kuruhusu goli dakika ya 6. Kwa hivyo vitu vyote sio kwamba havijui, ye mwenyewe anavisema.
Ilikuwa dakika ya 4 tu.
Maana yake yani lazima atakuwa anawaambia wachezaji. Hata leo kesho atakuwa anawaambia haiwezekani turudie vile vile utaratibu katika mechi yoyote, especially ya magnitude kama hii. Haiwezekani dakika ya kwanza, pili, ya tatu unaruhusu goli. Unacceptable, kwa sababu mipango yako yote inavurugika.
Yote inavurugika. Plan zote out of the window.
And then haiwezekani utengeneze nafasi mpira uingie wavuni. You don't score, you don't win. Simple kwenye football ilivyo.
Sports Arena.